1975. Lakini Kwangwa imekuja kujengwa kwa haraka haraka kuanzia 2016 mpaka 2020. Mimi nashangaa juzi mbunge wa jimbo aliyekuwa mbunge wenu wa jimbo anasimama mbele ya rais anasema eti alipigia kelele hospitali ya Kwangwa. Lini? Kila mtu aweke klipu zake tuone ni nani aliyepigia kelele hospitali ya Kwangwa. Na mpaka ikafikia hatua waziri wa afya akasema, SOKOMBI, tumechoka kila siku kisimama Kwangwa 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 Kwangwa. Sawa, tunakubali tumejengewa hospitali ya Kwangwa, lakini ile hospitali tunahitaji tuletewe madaktari bingwa. Sasa hivi mgonjwa akizidiwa hospitali bado anatolewa Musoma, anapelekwa Bugando, akizidiwa zaidi anapelekwa Muhimbili. Mnahatarisha maisha ya mgonjwa. Kitendo cha kumtoa Musoma mpaka Mwanza ni hatari sana. Ndugu zangu, ile hospitali ya Kwangwa sasa hivi imefunguliwa kijanja janja janja fulani hivi, wakasema wanaanza huduma ya mama na mtoto. Lakini cha ajabu sasa hivi wale wanawake wakitolewa hapa mjini wakapelekwa hospitali ya Kwangwa, mgonjwa akifika wanaambiwa faili halipo, faili limesahaulika mjini. Ndugu zangu wana Musoma mjini, wauguzi nao ni shida. Mkinipa ridhaa nitawapigia kelele kuhakikisha hospitali zetu zinakuwa na madaktari bingwa, zinakuwa na wauguzi wa kutosha na manesi wa kutosha. Vile vile nitahakikisha vifaa tiba vinapatikana kwa wakati mwafaka. Kwa mfano, mwaka juzi hii hospitali yetu mtu alikuwa akitaka kupimwa, mgonjwa akitaka kupimwa kipimo cha CT scan ni mpaka apelekwe Bugando. Nilipiga kelele zaidi ya mara mbili. Nashukuru Mungu aliletewa na nikaambiwa tayari imeshapelekwa.
Ni kweli hiyo, ni kweli. Ni kweli Sokombi.
Ndugu zangu wana Musoma mjini, pia nitahakikisha madawa yote yale muhimu ya moto na ya baridi yanapatikana, kwa sababu sasa hivi mtu akienda, hebu ngoja niwaulize swali, mtoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5 matibabu tunaambiwa ni bure. Kweli ni bure? Je, wazee kuanzia umri wa miaka 60 matibabu ni bure? Matibabu ni bure? Nitumeni nikawe mbunge wenu wa jimbo hili la Musoma mjini ili niweze kuhakikisha nawatetea. Haya mambo yote hayatatokea hapa Musoma mjini. Ndugu zangu wana Musoma mjini, mwanamke anaenda kujifungua hospitali, akifika anapokelewa, si umeshaumwa uchungu, anafika anapokelewa, akishamaliza kupokelewa, akishamaliziwa ile huduma, mtoto mwanamke ameshajifungua, mtoto kawekwa pembeni, unaletewa bili ya 75,000. Inatoka wapi? Mbunge alikuwa wapi kutetea wakina mama? Wanawake wa Musoma, amkeni, nimekuja kuwakomboa wanawake wenzangu.